Hello guys, hello guys, hope you are doing well. Kijani wenu hapa hivi Mpienga Dmk Favoured ndani ya nyumba guys. Welcome once again to this YouTube channel guys. Before doing anything, make sure you subscribe, you like and comment to this channel guys. Nawapenda tu sana. Na leo guys, mambo ni tofauti kidogo guys. Tuko hapa hivi kwa sababu si mnajua mambo haikosangi au sio? Na sasa kwa sababu ya ile kitu ambayo imefanya tukuja hapa hivi ni kwa sababu guys, mumekuwa mkisikia hii story ya Obinna, Ya Obinna na Dem wa Facebook guys. Na kuna hii kitu ambayo imeplaniwa ambayo inakuja kufanyika pale Kitale. Very soon inakuja kufanyika. Na imekuwa viral kila mahali, imekuwa ikizunguka kila mahali hapo hivyo. Oh, kuna homecoming ya Dem wa Facebook pale hivyo Kitale. Au sio? Hmm? Dem wa Facebook pale hivyo anataka kwenda kule home kutembelea grao au sio? Pale nyumbani, kwenda kutembea pale nyumbani. Hmm? It is called a homecoming ceremony ama event kitu kama hiyo. So na kuna mambo ambayo imechipuka hapa chini ambayo wasee wanasema lazima kitambe ama lazima kiende kiende, au sio? Shida ni problem guys. Sasa wale wasanii wote wa Kitale, wasanii wa Kitale wameinuka ama kuinukia hili jambo la homecoming ya Dem wa Facebook wakiwa na Obinna, hizo mipango zenye zimepangwa zote. Dem wa Facebook inasemekana wale wasanii ambayo ameweza kuwaweka kwa list ya hiyo siku ya kuperform hiyo siku, yani ni wale ambao hata si wa hiyo home ground, home area. Hmm? Dem wa Facebook amechukua wasanii from different areas ambapo haja include watu wa kutoka Kitale hata kidogo. Sasa shida imetokea. Hmm? Moto inawaka pale Kitale. Wasanii wote wa Kitale wamekuja pamoja, wanasema leo lazima moto iwake. Wanasema hiyo siku ya homecoming ya Dem wa Facebook pamoja na kikundi chake chenye ameweza kuselect wakina Obinna, wakina Eric Omondi, Steve K hapo hivyo wakiwa na Jua Kali hao wote. Hmm? Ati hiyo siku kama hao ndio wameweza kuchaguliwa na hawaja include watu wa hiyo area ya Kitale, hiyo itakuwa ni kazi bure wanaenda kufanya huko. Wasanii wote wa Kitale wameshikana, wanasema kwamba hiyo siku lazima kitawaka. Hakuna kitu kama homecoming ya Dem wa Facebook ati nyumbani. How comes wameweza kutafuta wasanii wengine huko nje na hawajatu include sisi wenye kijiji, wenye area, eh? Hawajatu include. Ndio sababu unaona wajamaa wamesema kama hamtatuweka kwa hiyo list yenye mumeweka hapo, sisi pia tuperform hiyo siku, then there is no need ya nyinyi kukuwa na hii homecoming event vile mmeipanga. Hmm? Wasanii wamekataa. Wasanii wa Kitale wamesema there's nothing like that to be done on that very date. Hakuna kitu kama hiyo itafanyika kwa hiyo siku. Mkitaka vizuri, then you include us kwa hiyo list ya watu wenye wataperform hiyo siku. At least pia sisi tuweze kufanya nini? Kuinuka. Ndio wanasema pia sisi tunataka kuinuka bwana. Sasa kama mna nyinyi Dem wa Facebook ni wa Kitale, alafu anachukua some other people from different areas, instead of first of all starting with the people from her area. Hmm? At least awainue, ati ameenda kutafuta watu wengine from area zingine, ndio anakuja analeta wa perform pale hivyo. So wanasema hiyo siku lazima kitawaka moto. Kama hamtaki kutuweka kwa hiyo list ya performers, hmm? Hiyo siku yenye wataperform, ya watu wenye wataperform hiyo siku, then there's no need ya kukuja nyumbani ama kukuleta homecoming event huku Kitale. Mjipange kivyenu ama muweze kuleta hiyo list, sie sisi pia tukiwa ndani yake. Wewe kama mmoja wa wafuasi wa Dem wa Facebook na Obinna Show, hmm? Weka comment yako hapo chini useme what is your views on that? Hmm? Is it good hao watu waweze kuincludiwa kwa hiyo list ya performance, ama pia wao wangojee siku yao ifike waweze kuandika vile Dem wa Facebook na Obinna wameweza kuandika list yao kulingana na vile wao wenyewe wanafanya nini, wanaona, au sio? Shida ni problem. Hmm? Shida ni problem kabisa. But all in all, before leaving this channel guys, I love you so much. Make sure you subscribe to this YouTube channel, Dmk Favoured YouTube channel. Nawapenda na nawapenda tu kabisa. Shikilia uzito mara hiyo hiyo.